Gumzo kutoka bungeni Dodoma juu ya wabunge hawa wawili ambao wamekuwa headline kwenye mitandao ya kijamii wakati wanafanya uapisho mbele ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wabunge wengine mbalimbali bungeni Dodoma. Sasa kwa nini wamekuwa gumzo wabunge hawa? Wamekuwa gumzo kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiwastajabisha watu wengi. Mmoja amekuwa amepata kitete tunasema wakati akifanya uapisho wake, na huyu ni mbunge wa Bumbwini kutoka pale Unguja Zanzibar, Mheshimiwa Mwinyi Jamal Ramadhan. Alikuwa anababaika sana wakati anafanya uapisho wake. Lakini ukiachana na yeye, yupo pia mbunge Mheshimiwa Nasria Ali. Yeye ni mbunge wa viti maalum huyu, wakati anafanya pia kiapo pale bungeni. Sasa Mheshimiwa Nasria bila shaka ana changamoto ya kuongea kama sijakosea, kwa sababu ukimsikiliza hivyo unaona kabisa ni wale watu ambao wana tabu hiyo, wana shida hiyo ya kuzungumza. Huyu wala sio kitete kama ambavyo imetokea kwa mbunge wa Unguja pale Zanzibar, Mheshimiwa Mwinyi. Kumekuwa na tofauti kidogo, unaona bwana. Sasa naomba ukawasikilize alafu niachie maoni yako hapa. Nina hoji kutokana na hiki ambacho nakiona kwa Mheshimiwa Nasria Ali, yeye ambaye mwenye changamoto ya kuongea. Kiapo cha namna hii kinakuwaje, na pengine mbunge anapotaka kuchangia labda hoja bungeni kwa namna hii, kwa changamoto hii, anachangia vipi? Kiukweli mimi bado nimekuwa nikipata ukakasi na kigugumizi cha kujua exactly nini kitakuwa kikifanyika kwa mbunge huyu anapotaka kuchangia hoja na kwa tabu hii ya kuongea, kama ambavyo pengine ukimsikia hapa hasikiki vizuri kwenye kuzungumza. Ni kama vile Mama Amina tu uongeaji wake. Mama Amina pia amekuwa na changamoto hiyo ya kuzungumza ama kutoa matamshi, ana shida hiyo. Wakati anazungumza unaona kuna maneno unayapata, kuna maneno mengine huwezi kuyapata kabisa. Sasa hoja yangu inapokuja swala la kuchangia hoja mbalimbali bungeni, je, mbunge huyu atakuwa anachangia kwa namna gani? Ama pengine labda atakuwa anatumia maandishi kwa maana ya kuandika. Anyway, twende ukawasikilize hawa alafu nipate maoni yako hapa chini kwenye comment.
Mheshimiwa Nasria Nasir Ali.
Mimi na wama huwa mabifuwa jama ula buga wazizera na wezumeya wabo wa na wama zaifafi zaira wezeza gasi ba da mu wala buga wezeza wabu yibu washela adowekwa yesibu zai mimi nasiya waishi bahubwa aye pera buge zogufu wahuwa zahuwa mbizefu la babefu waishahu zazaya wama ayela werera wezumeya wezeze yamula buga wezeze wagufu zaguzoze na bere waguwoze ewe mbese mo ezai.
Mimi Mwinyi Jamal Ramadhani, mimi Mwinyi Jamal Ramadhani nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Mwinyi Jamal Ramadhani kwa heshima kubwa mbele ya bunge lako tukufu kwa uaminifu, Mimi Mwinyi Jamal Ramadhani kwa heshima kubwa naahidi mbele ya bunge lako tukufu nitakuwa mtiifu, mwaminifu kwa nchi yangu ya Tanzania, na kwamba nitahifadhi, naahidi kuilinda, nitahifadhi, kuilinda, kuitumikia, kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu zangu zote, kwa moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara.